Sasa sisi kama wizara tunataka ofisi ya kilimo itimize wajibu wake wa kumhudumia mkulima, lakini haiwezi kutimiza kwa jina la Roho Mtakatifu au kwa kumuomba Mungu kupitia Mtume Muhammad. Ni lazima kuna mambo ya msingi tufanye kama wizara inayosimamia shughuli za nini? Za kilimo. Lakini swali jingine la kujiuliza sisi wote tulioko hapa, na msishangae kwa nini tumewaomba JKT waje. Mimi nataka tu mjiandae kwamba tuna militarize kilimo. Tunataka discipline ya jeshi iwe kwenye kilimo. Na hao mabwana tutawatumia sana kwenda kutrain maafisa ugani vijijini. Tunataka discipline ya jeshi na nidhamu ya jeshi iwepo kwenye kilimo. Lakini swali la kujiuliza nyinyi wenzangu mlioko hapa na sisi tuliokaa hapa, leo Mheshimiwa Rais akisema hakuna Wizara ya Kilimo, hakuna afisa kilimo, wananchi watalima hawatolima? Watalima. Swali la kujiuliza mimi na nyinyi, tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu? Lakini labda niwaambieni hizi takwimu. Tanzania 61% ya nguvu kazi ya nchi hii imeajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo maana yake wanaochangia kwenye uzalishaji 61% wako wapi? Kwenye kilimo. Lakini kati ya 15% mpaka 20% wapo kwenye value chain, wenyewe wanahusika aidha kuuza dawa, kuuza mbolea, kusafirisha, kufanya nini, kutoa huduma, service industry yenye mahusiano na sekta ya uzalishaji. Ndio maana bajeti ya wizara, na mimi nataka ndugu zangu mkirudi nyumbani tuendelee kumshukuru Rais. Huyu mama kwa kweli Mungu tuampe uhai na afya njema. Bajeti ya ugani ya Wizara ya Kilimo imeongezeka. Miaka yote ilikuwaga milioni 600. Ilikuwaga milioni mia ngapi? Ndio ilikuwa inaishia pale makaratasi. Mimi nilivyoteuliwa kuwa naibu waziri, nilikuwa sijui mambo ya ugani jamani, niwaambie ni ukweli. Wala nilikuwa sielewi sana. Namshukuru Profesa Tumbo, namshukuru kuna mama amestaafu anaitwa Dr. nani yule mama? Kisa. Yule mama nilikaa naye ofisini masaa 3 ananifundisha kuhusu extension. Lakini ndio nimeingia wizarani naye anaelekea kustaafu. There is no agriculture kama hakuna huduma ya ugani. Kwa hiyo bajeti ya wizara Mheshimiwa Rais kaiongeza kutoka milioni 600 mpaka bilioni ngapi mwaka huu? Bilioni? Ya extension peke yake. Kutoka milioni 600 ngapi? Mwaka huu Mungu akijalia, kesho akitupitishia bajeti inakwenda bilioni 15. Tumeamua kuongeza extension service budget, sio kwa bahati mbaya, kwa lengo. Huwezi kumtuhumu afisa ugani hajamtembelea mkulima, wewe unatarajia atembee kwa kutumia nini? Kwa mguu. Kwa hiyo tunahakikisha watendaji wetu ambao ni frontline soldiers, wanajeshi wako hapa, askari wako aliyoko mstari wa mbele akiwa na njaa, mtapigwa tu hiyo vita, hamwezi kushinda. Kwa sisi strategy yetu ya kwanza ni kumfanya extension officer afanye kazi yake kiweledi. Kwenye bajeti ya mwaka huu, Mwenyezi Mungu akitujalia tukipitishiwa, Wizara inaenda kufungua ofisi za Tume ya Umwagiliaji katika kila wilaya, na kila wilaya atakuwepo injinia wa umwagiliaji. Sasa that is our center ya kuweza kucommunicate na wizara, na hapo ndipo tutakuwa tunapitishia shughuli zetu na mambo yetu na facilitation na kuwasaidia nyinyi muweze kufanya kazi zenu bila shida yoyote. Lazima tufike mahali tunakutana katika mkutano wa namna hii, mikoa yote 26 inafanya presentation pale kusema sisi mwaka jana tulizalisha mahindi tani XYZ,